Gilly Bonny Online TV.
Miongoni mwa taarifa kubwa kabisa ulimwenguni sasa hivi ni kile ambacho kinaendelea kule Ukraine, na fahamu kwamba wakati taarifa za kuongezeka kwa kasi ya watu waliofariki baada ya Russia kuivamia Ukraine leo, viongozi mbalimbali duniani wametoa matamko ya kulaani uvamizi huo wakitaka usitishwe mara moja. Karibu watu 18 na wanajeshi 40 wa Ukraine wameripotiwa kuuawa katika mashambulizi ya anga yaliyofanywa na Russia leo Alhamis asubuhi katika mji wa Odessa ulio pwani ya Black Sea. Serikali inaeleza hayo. Taarifa zinasema zaidi ya wanajeshi 40 na raia 10 wamefariki katika saa za mwanzo za uvamizi huo. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amewaambia waandishi wa habari, najua kwamba zaidi ya wanajeshi 40 na maelfu wengine wamejeruhiwa. Ninajua kuwa raia 10 wamepoteza maisha, amesema msaidizi wa rais. Wakati viongozi wakiendelea kulaani, huku nchi wanachama wa umoja wa kujihami NATO wakipanga kukutana kesho kuchukua hatua, Russia imesema itaendelea kuunga mkono waasi wa Ukraine na majeshi yake yanayoendelea kuwa nchini humo hadi watakapoona matokeo. Msemaji wa serikali ya Russia Dmitry Peskov amesema idadi kubwa ya Warussia wanaunga mkono waasi wa mashariki mwa Ukraine, ndio maana tunaweza kutegemea kuwa hili linaungwa mkono pia, amesema Peskov. Hakusema ni muda gani majeshi ya Russia yataendelea kuwa Ukraine, akisema kuwa uvamizi wa Rais Vladimir Putin unategemea matokeo. Rais Putin alizindua uvamizi huo leo na kusababisha wananchi kukimbia makazi yao. Mashambulizi ya anga ya Russia yalilenga vituo vya kijeshi nchini humo na majeshi ya ardhini yaliingia kutokea kaskazini, kusini na mashariki na kuamsha matamko ya kulaani kutoka kwa viongozi wa nchi za magharibi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitangaza kutumika kwa sheria za kijeshi na kusema Russia inashambulia miundombinu ya kijeshi ya nchi yake na kuwataka wananchi wasiwe na taharuki na kuahidi ushindi. Jeshi la Ukraine limesema limepokea maagizo kutoka kwa rais huyo na lisababisha hasara kubwa kwa wavamizi. Rais wa Marekani Joe Biden alizungumza na mwenzake wa Ukraine mara baada ya uvamizi akiahidi kumuunga mkono na kumsaidia. Biden amelaani uvamizi huo ambao haujatokana na kuchokozwa na usio halali na kuahidi kuwa Russia itawajibishwa. Jijini Brussels, mkuu wa sera za kijeshi wa Umoja wa Ulaya EU Josep Borrell amesema Russia inakabiliwa na hali ya kutengwa ambayo haijawahi kutokea, kuwa EU itaweka vikwazo ambavyo havijawahi kuwekwa. Jijini Rome, Waziri Mkuu wa Italia Mario Draghi amesema leo kuwa uvamizi wa Russia hauna uhalali na hauwezi kuhalalishwa, akisema Ulaya na NATO zinafanya kazi hatua za haraka. Serikali ya Italia inalaani shambulizi la Russia kwa Ukraine, hauna uhalali na hauwezi kuhalalishwa. Italia iko pamoja na wananchi wa Ukraine na serikali katika muda huu mgumu, amesema kiongozi huyo. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron anatarajia kulihutubia taifa kuhusu uvamizi wa Russia hii leo. Pia Korea Kusini imesema itaungana na nchi nyingine kuweka vikwazo vya kiuchumi vya kimataifa dhidi ya Russia kutokana na uvamizi huo. Uhuru, heshima ya mipaka na utaifa wa Ukraine lazima uhakikishwe, amesema Rais Macron katika taarifa yake iliyotolewa na Ikulu. Korea Kusini itaunga mkono na kushirikiana katika juhudi za jumuiya ya kimataifa zilizoweka vikwazo vya kiuchumi. Nayo Uturuki inasema uvamizi wa Ukraine haukubaliki na kushauri Russia kuacha uvamizi huu usio halali na unaokiuka sheria. Tunachukulia shughuli zetu za kijeshi kuwa hazikubaliki na tunazikataa, inasema taarifa ya Wizara ya Mambo ya Nje. Nayo Israel imelaani uvamizi huo ikisema ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa, huku ikionyesha uhusiano wake wa karibu na nchi hizo mbili. Haya ndiyo ambayo yanaendelea huko kwa wenzetu. Mambo si mambo kabisa. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Tuambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny TV, kulike na kisha kucomment.
Gilly Bonny Online TV.